Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ana Apollo, mzaliwa wa Lushoto, mkoa wa Tanga. Mimi ninaye dada yangu hapa, nimemleta mwezi wa 12, tukaja hapa tukakanyaga mafuta, nikarudi tena mwisho wa mwezi tukaja tukala keki. Yeye alikuwa anasumbuliwa na uvimbe wa henia na kizazi kilikuwa kina uvimbe mkubwa sana.
Henia. Aha.
Nikampeleka Amana pale ni kuhakikisha kweli uvimbe upo, kweli ulikuwepo.
Nani huyo?
Dada yangu.
Dada yako.
Ndio.
Aha.
Tarehe 18 mwezi huu ilikuwa ndio siku yake ya kufanyiwa operation.
Ilikuwa apasuliwe tarehe 18 mwezi huu.
Ndio.
Aha.
Tukafika Amana pale. Dokta akawa anampima, akampandisha kitandani, anamwambia kohoa, anamwambia mbona sioni henia?
Haoni henia?
Akamwambia ipo. Akamwambia mimi sioni mama. Akasema basi ukapige ultrasound tena.
Haya.
Nikampeleka kwenye ultrasound, akapiga, hakuna uvimbe kwenye kizazi wala henia hana.
Pigia Yesu makofi. Nani amemponya?
Yesu yupo.
Yuko wapi? Mwambie dada njoo.
Damariana njoo.
Haya, njoo na wewe hapa juu. Ndio alikuwa na uvimbe na alikuwa na henia.
Ndio.
She has tumor
Wapi?
Henia na kwenye kizazi.
and hernia and tumor in wow.
Nani amekuponya? Yesu. Baada ya unapoenda kupasuliwa wakapima tena.
Jesus healed her.
Wakasema uvimbe uko wapi?
Akasema hatuoni.
As they wanted to operate, said, we didn't see the tumor.
Hawauoni. Henia.
They
Nani
Hawaioni.
didn't find hernia.
amekuponya?
Yesu.
Pigieni Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.